Warahmatullahi wabarakatuh. Aya, alhamdulillah. Manake mimi namjua tukianza huyu mpaka kesho hata nini.
Nitatoroka
Nataka nisikie swali yako moja. Utatoroka, unajua sasa tunaangalia alafu tunasikia swali yako. Swali yako ya kwanza ni gani? Leo nataka tuende haraka haraka manake watu wasilimu kwa wingi, wale ambao wanahitaji kusilimu.
haraka haraka.
Lakini kazi yetu sio kusilimisha, kazi yetu ni kufikisha. Hiyo ndio kazi tumepatiwa katika Qur'ani, kufikisha, kuwafundisha watu wajue haki mahali ilipo na wajue batili mahali ilipo. Hebu lete swali yako ya leo ya kwanza.
Swali langu ni je, Muhammad na Yesu ni nani mtume wa Yesu?
Muhammad na Yesu, nani mtume wa Yesu?
Wa Mungu.
Eh?
Ni nani mtume wa Mungu?
Wote wawili ni mitume wa Mungu. Wote walitumwa na Mungu kuleta risala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa na Mwenyezi Mungu kuleta risala kwa ajili ya watu wote. Yesu Isa ibn Maryam akatumwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Ushahidi upo hapa katika Qur'ani ambayo inaonyesha wote ni mitume wa Mwenyezi Mungu. Hakuna yeyote aliyejituma ama yeyote ana nguvu ya kufanya anavyotaka. Kwanza tukianza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 48:29 Qur'ani inasema hivi: A'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim. 48:29 inasema hivi, angalia hapa, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. So Muhammad ametumwa na Mwenyezi Mungu. Katumwa kwa watu gani? Qur'ani 7:158. Mtume anatuambia hivi 7:158, wote mitume wa Mwenyezi Mungu, hakuna ambaye inasema 158. Nasema hivi, bismillahi rahmani rahim, 158. Sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenyu nyinyi nyote. So Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa ajili ya watu wote. That's why unaniona mimi Mkenya na muamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ametumwa kwa ajili ya watu wote. Tukija kwa Nabii Isa ibn Maryam, Yesu mtoto wa Mariamu, Qur'ani inasemaje? Angalia hapa, ni mtume wa Mwenyezi Mungu kabisa, lakini utume wake ndio tofauti na utume wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inasemaje? Ukianza 45, kumbukeni waliposema malaika, ewe Maryam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kuzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Maryam, mwenye heshima duniani na akhera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu. Na atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake, na atakuwa katika watu wema kabisa. Mariamu akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto hali mtu yote hajaniguza kwa njia ya hali mtu yote hajaniguza? Akasema Mola wake, ndivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba anavyopenda. Anapohukumu jambo huliambia kuwa basi likawa. Na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu ya Taurati na Injili, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli. So Qur'ani inasema Yesu atatumwa, atakuwa ni mtume kwa wana wa Israeli. Na wakati Yesu amekuja, anasema yeye ni nani? Qur'ani 19:30 inaitwa Suratul Maryam, inasema hivi. Unajua ukiuliza swali nzuri lazima tukufunze vizuri, usije ukaenda motoni ukasema hatukukueleza. Manake kazi yetu kukufikishia tu, hidayah inatoka kwa Allah. Angalia 30 inasema yule mtoto akasema, hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Yesu anasema yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu, amenipa kitabu na amenifanya nabii. So Yesu ni mtume na ni nabii wa Mwenyezi Mungu, ametumwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Wakati Yesu alipofika katika ardhi, aliwaambia wana wa Israeli hivi, 61:6 Qur'ani anawaambia angalia hapa, sije ukaingia mitini, angalia inasema hivi, na wakumbushe aliposema Nabii Isa ibn Maryam kuwaambia Mayahudi, anawaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Naambia yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ametumwa kwao wana wa Israeli. So Mtume Muhammad anasema ametumwa kwa watu wote. Yesu anasema ametumwa kwa wana wa Israeli. So hatuwezi wapinga katika maneno yao kwa sababu ni mitume wa Mwenyezi Mungu. So hatuwezi kuenda against wao tuwaambie hapo ulikosea, huku ungesema hivi, ungesema umetumwa kwa Wakenya. Hapana. Yesu amesema ametumwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Naye Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema yeye ametumwa kwa ajili ya watu wote. Na hiyo ndio ujumbe tumeupokea na ndio ujumbe tunafuata. Na sisi ni watu wa kutii na kufuata.
Yale Mwenyezi Mungu anasema tunatii na tunafuata. So swali yako nadhani imejibika vizuri sana. Labda swali ya pili.
Sasa umeongea, mimi nimekuwekea mada ukaongea. Sasa wewe utanipea dakika kama hizo zako na mimi niongee. Itawezekana?
Sijakueleza. Umeuliza swali ukaniuliza hivi, ukaniuliza Yesu na Muhammad wametumwa na nani?
Na ukalisoma.
Nikakwambia wote ni mitume wa Mungu, lakini kutumwa kwao ndio tofauti.
Sijauliza na nani, nimekuuliza nani hakika alitumwa na Mungu.
Nimekueleza wote wametumwa na Mungu, hakuna aliyetumwa na shetani, na nikakutolea ushahidi.
Sasa hiyo sikuwa nakuuliza we umesoma ukaeleza, acha na mimi sasa nieleze. Itawezekana?
Kuelezaje? Hebu tukusikie.
Kuelezaje aje? Sasa wewe si umeisoma?
Hebu eleza vyenye unaeleza, unaelezaje?
Si umeisoma? Umeisoma?
Hebu soma, si kitabu uko nayo?
Acha nisome. Kwanza umesoma Muhammad, hakika Muhammad ni mtume wa Mungu. Na wakati umeingia kwa Yesu ulikuwa unasema asema Yesu. Sasa hiyo ya Muhammad umesema si yeye alisema. Hiyo ni andiko iliandikwa.
Sijasema hivyo. Sijui wewe kuelewa uelewe.
Isome tena, isome tena.
Nimekueleza hivi, Muhammad ametumwa na Mwenyezi Mungu. Muhammad alipokuja akasema mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, nimetumwa kwa ajili ya watu wote.
Isome.
Yesu nikasoma ametumwa na Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli. Alipokuja akasema ni kweli nimetumwa kwa ajili yenu wana wa Israeli.
Soma hiyo ya Muhammad ulikuwa umesoma. Ianze hiyo ya Muhammad.
Ndio hii hapa.
Tusikie, tuone akisema nini. Si yeye alishuhudia bali iliandikwa.
Sijui unataka aje yani. Unatakaje haswa? Unajua sijakuelewa.
Lakini hapa kwa Biblia
Hebu nipe kwa mfano yani, unatakaje?
nataka hivi, kama hapa kwa Biblia Yohana 6:32 inasema hivi.
Hebu tusomee tuone ndio nikupate. Hii ni Marko huko, hii sio Yohana.
Basi vile
Ndio nauliza kama kuna mtu mwingine atauliza swali, nafasi iko. Because yeye ako Marko na ndio ako na Biblia na ananiambia Yohana. Na mimi nilikuwa nadhani hata hasa afungua.
32, kwanza 32 inasema, Amina, amina nawaambia, siye Musa aliyepewa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Basi wakamwambia,
Hebu fanya fanya research.
Bwana, siku zote utupe chakula hiki. Yesu akamwambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa basi, naye amwaminie hataona kiu kamwe. Sasa hiyo Yesu ndiye amesema.
Hakuna mahali Yesu amesema kutumwa. Wewe umeuliza mambo ya kutumwa. Hii ni mambo ya chakula. Chakula ni tofauti na kutumwa.
Yeye amejibu ni sawa.
Kwa mfano, wewe umeuliza,
Ameanza, hiki ni chakula kilichotoka mbinguni. Aje anza na
atuongelei chakula, tumeongea kutumwa.
kwani
17:3 Yohana, hebu tusomee. Hebu soma 17:3 Yohana. Wewe umeuliza swali, Yesu alitumwa. Sasa wewe umeenda kwa chakula. Sasa ukiingia kwa chakula, hiyo ni topic nyingine. Ameuliza swali very simple, 17:3 Yohana. Usikie.
wewe unasema
17:3 Yohana. Hebu soma usikie. Hapa ni mambo ya kutumwa na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. So Yesu ametumwa na Mungu.
hapo
Hajasema, imesema na uzima wa milele ndio huu. Angalia wewe mwenyewe, hii ni mambo ya kutumwa. Mambo ya chakula ni topic nyingine hiyo. Ukija mambo ya chakula utaenda huko. Umeuliza nani ametuma Yesu, nani ametuma Muhammad? Nikakwambia Yesu katumwa na Mungu, Muhammad katumwa na Mungu. Nikatoa ushahidi. Wewe badala unipe ushahidi kwa Biblia, wewe umekimbia kwa chakula.
wapi?
Na kwa Biblia iko andiko inasema Yesu ametumwa.
Sasa kwani chakula ndio kimeandikwa hapa ama nimesoma Biblia? Wewe unaniambia chakula nimekisoma hapa.
Umesoma ni mambo ya chakula.
Si nimesoma kwa Biblia.
Ni topic nyingine lakini.
Topic nyingine gani? Na ni Yesu. Ama nataka bado nikupeleke Yohana 3:16 tuone.
Sasa ya 3:16 ni mambo ya mwana. Haya.
Mungu si mwana, na kwani mwana ni wa nani?
Wacha tusikie swali lingine. Wacha nisikie.
Nataka kujua ni mwana wa nani.
Mwache. Atulie kwanza, avute unyunyu. Kama ako na swali ataleta kwa sababu ameenda pale. Wacha tusikie swali nyingine. Kaka, uko na swali? Una swali eh?
Haya, nani ako na swali nyingine? Time ndio hii, sije ile masaa ya late time ndio watu wamekuja wengi kuuliza swali. Yuko wapi mwenye ako na swali? Tuingie kwa swali haraka. Haya, karibia uulize swali. Because kaka amenichanganya kabisa leo. Sisi tunakuhusu. Haya, tulia tu kwanza kidogo tusikie. Kaka, hebu nikumbuke jina. Nikumbushe jina yani.
Naitwa Michael.
Ehe.
Tulikuwa na wewe siku zimepita.
Ya. We, Michael nakukumbuka kuna wakati tumekuwa na wewe. Ehe.
Aha.
Naam.
Sasa swali langu ni tofauti.
Naam. Naam.
Je, kuna Waislamu wa Suni? Na kama kunao, ni nini maana ya jihadi katika Uislamu?
Maana ya jihadi katika Uislamu tumefunzwa ni jitihada, kwa sababu wewe katika Uislamu wewe ni mujahidina. Wewe tunakuita mujahidina. Umesema jina yako ni?
Michael.
Tunakuita Michael Mujahidina. Mujahid maana yake ni jitihada, inatoka na neno jitihada, kwa sababu wewe unafanya jitihada, unatoka unaenda kutafutia watoto wako kazi. Wewe unafanya jihadi kubwa sana ya kutafuta riziki. Jihadi imetokana na neno jitihada, yaani kutafuta. Yaani kama mimi saa hii hapa tunafanya jihadi ya kufikisha ujumbe kilima cha la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Wewe na wewe unafanya jihadi, unatoka kwa nyumba unaenda kutafutia watoto wako unga na sukari unaleta. Wewe unafanya jihadi, inatokana na neno jitihada.
Kwa hivyo jihad sio vita kati ya Waislamu na Wakristo. Kama ilivyo katika mitandao, unaona kuna wale jihadist. Tumesoma, tumeangalia katika mitandao, kuna wale wanasema tunapigana jihad. Vita sijui vita vitakatifu kulingana na tafsiri yao, mimi sijui Qurani sana.
Mimi sijaiona kwa Qur'ani. Hii Qur'ani ndio hii iko hapa nimesoma, sijaona hiyo inasema ati jihadi ni kupigana Muislamu na Mkristo, sijaona hapa.
Na nisomee Luka 9
Because Luka sasa. So tuache hii ya jihadi.
9.
Ya jihadi umeelewa ni jitihada.
No, umekana.
Yaani sijakana kwa sababu sijapata andiko hapa inasema jihadi ni kupigana na Mkristo. Kwa nini? Kwa sababu kabla hujaenda huko kwa Luka, kwa sababu Qur'ani inanieleza kuhusu Mkristo. Inanieleza Mkristo ni mtu aina gani. Qur'ani bila Biblia. Sikiza Qur'ani 5:82 vyenye imenieleza kuhusu Mkristo. Hakuna mahali imeniambia niende nikaue Mkristo ama nini. Sikiza inasemaje? Qur'ani 5. Ngoja kwanza, ngoja hiyo.
Ngoja kidogo tuangalie jihad
Hii mambo alikuwa ananiambia ati jihadi ni kupigana na Mkristo, hiyo sijaiona. Ile kitu mimi naniambia ni hivi, angalia hapa Qur'ani 5:82 kuhusu Mkristo, angalia hapa kabisa. Inasema bismillahir rahmanir rahim, hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi. Metajwa kabisa ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu. Hao ndio maadui wa Waislamu, mtu ambaye hana kitabu. Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo, sio miongoni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
miongoni.
Angalia vizuri, sije ukapotea. Hebu turudie vizuri, maana naona una nini. So Bibi Qur'ani inanieleza Wakristo ni marafiki wa karibu na mimi. Kwa sababu gani? Angalia, hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi.
Ni Mayahudi. Aha.
Unaona eh? Na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu. Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Ni kwa nini Wakristo wanakuwa marafiki wa karibu wetu Waislamu? Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni, yani wasomi, scholars. Yani wanavyuoni kwa kizungu wanaitwa scholars. Kuna Wakristo ambao ni scholars na wachao Mungu. Na kwa sababu Wakristo hawatakabari, wakijua haki huifuata. So Mkristo hana kiburi. Ukimweleza ajue hii ndio ukweli, Mkristo wa kweli huwa anafuata. So Qur'ani inaniambia Mkristo ni mtu wa karibu na mimi. So hakuna mahali imeniambia nimuue. Inaniambiaje kuwahusu sasa hawa Wakristo ambao wa karibu na mimi? Inasema hivi 16 Sura Nahari 125. Najua hizi vitu mnafuata kwa media, hizi ni vitu ambaye zieleweki. Vitabu ndio nawaletea, ndio hivi hapa, unasoma kitabu macho kwa macho, hakuna mambo ya media. Angalia sasa inaniambiaje Qur'an? Inaniambia hivi, waite watu katika njia ya Mola wako. Sasa hawa ambao ni marafiki yetu tunaambiwa waite watu katika njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha mema, na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora. Naona nimepatiwa ruksa ya kufanya mjadala na hii Qur'an tena kwa namna nzuri sana. Sikiza, napatiwa masharti, instruction. Naambiwa hivi, sio kwa kuwatukana wao au kutukana dini yao. Maanake Muislamu ni haramu kuja kutukana mtu au kutukana dini ya mtu. Na ndio unaona hapa hatutukani dini ya mtu wala hatutukani mtu, kwa sababu tumepatiwa guidelines na Qur'ani. Tunaambiwa hivi, sio kwa kuwatukana wao au kutukana dini yao. Kwa njia hii huwezi kumvuta mtu. Njia ya kutukana mtu na kutukana dini ya mtu hawezi hata akakufahamu nini unachohubiri. Inamalizia ikisema hakika Mola wako ndiye anayemjua aliyepotea katika njia yake na ndiye anayejua walioongoka. So ndio unaona tukifikishia mtu hatumlazimishi, tunamwambia kuwa Muislamu ni kwa hiari yako, kwa sababu sisi hatujapatiwa responsibility ya kulazimisha mtu. Kazi yetu tumeambiwa iteni watu wafikishie, usiwatukane wala utukane dini yao, usifanye hivyo. Kazi ni kufikisha. So sisi hakuna mahali tumeambiwa ati tuue watu. Tena tunaambiwa mtu akikataa. Sasa sikiza, nikikufikishia alafu ukakataa kabisa ukasema sitaki kufuata Uislamu, unaambiwa hivi 19 Sura Tauba 6 ndio hii hapa. Angalia sasa, mtu akija ukamwambia Uislamu ndio huu na kila kitu, akikataa tena tunaambiwa na akatae, na labda ni wakati unaona ana wasiwasi hapa atapigwa na wakora, tunaambiwa mpaka sisi Waislamu tumpatie escort, tumpeleke mpaka kwake, mahali kwake ambao ni kwa salama. Sikia Qur'an inasemaje: na kama mmoja wa washirikina akikuomba umlinde asikize maneno ya Mwenyezi Mungu, basi mlinde asikie maneno ya Mwenyezi Mungu. Kisha akitoya kubali, unaona vizuri, akitoya kubali usimlazimishe. Angalia, don't force anyone, usimlazimishe wala usimdhuru. Sasa naambiwa hata mtu usimlazimishe wala usimdhuru. Angalia inamalizia ikisemaje, mbali mfikishe mahali pake pa amani. Kama hataki kufuata Uislamu, kama hataki kufuata Uislamu na unaona kuna danger, mpeleke mpaka sehemu yake ya amani. So Uislamu hakuna mahali imesema ati uwe mtu. Inasema mpaka mtu ukimwambia huyu ndio ukweli akatae, wewe mpeleke mpaka sehemu yake ya amani, umuulize umefika uko safe kabisa, haya endelea na maisha yako, kwa sababu mimi siwezi kukuhukumu, anayekuhukumu ni Mungu. Kazi yangu nimeambiwa nikufikishie peke yake. So hiyo jihadi ati ya kuua watu hiyo sijaiona na sijaifunzwa hata madrasa.
Sawa, nimeelewa. Kulikuwa na swali lingine mtawalia na hilo, lakini sitaki lilete mjadala mkubwa.
Lete tu, hakuna shida, wewe uliza yoyote,
Uliza, uliza, uliza.
Sababu katika ile inaitwa the terrorist nation, katika wale wanaojihami kukuja kufanya ugaidi.
manake tuko kuelimishana.
Kwa mfano kama Westgate ilivamiwa na magaidi wa Kiislamu, hata tuliona kwa mtandao wako na nafasi ya kuswali baada ya kutekeleza hayo maneno, wakisema sijui sisi ni jihadist. Sijui hiyo unaifikiriaje ama unaifeel aje?
I don't know.
Na pia katika Garissa ile shule ilishambuliwa na magaidi wa Kiislamu.
Ngoja. Asante.
Yeah.
Sasa hiyo mimi nachukulia hivi. 207 kuna kanisa ilichomwa hapa Kiambaa. Na watu walichomwa pale ndani, na wengine walikuwa wanarusha watoto nje, watoto wanachukuliwa wanarudishwa ndani. Na hatujaambiwa ni Waislamu ama ni Wakristo. So mtu akifanya matendo mabaya achukuliwe kama yeye binafsi kufanya tendo mbaya, kwa sababu haiko kwa Qur'ani. Kama ingelikuwa hapa ningesema ni Muislamu, lakini haiko. Sasa I don't know yeye ni wa Freemason ama ni wa wapi. So kumnasibisha na Uislamu ni makosa, kwa sababu saa hii tunafukua miili 235. Serikali wametangaza iko pale Shakahola. Hatuwezi sema ati Wakristo ndio wanaua watu. No, aliyeshikwa ni mtu mmoja amewekwa jela. Kwa nini Wakristo huko hawajashikwa? Na hali ya kuwa huyo saa hii tuko na watu 200 tena wana wale watu wa human rights sijui wanasema inaweza enda ikafika watu 500 ambao wanafukuliwa mpaka saa hii, lakini sijaona Mkristo akiambiwa yeye ni muuaji. Ni ule tu mmoja aliyeshikwa.
Okay, tuseme
So angalia, kwa kufanya matendo mabaya tulikuwa na Rwanda, sijui kuna watu wanajua Rwanda hapa genocide. Watu waliuawa, watu sijui milioni ngapi, sio Waislamu wameuana. So ni watu na fikra zao ambao haviko katika vitabu.
Kwa hivyo
Hiyo ya Kiambaa, wewe unajua watu walichomwa kwa kanisa, hakuna Waislamu walikuwa wanakaa hapo Kiambaa.
najua kabisa
So na tulikuwa na vikosi ingine inaitwa Mungiki hapa, ilikuwa inakatakata watu, sio Waislamu. So kama ni watu wamechukua mienendo yao mbaya, jina isiwe ndio kisababu ati kwa sababu mtu anaitwa Hassan fulani, ati kwa sababu ameitwa Hassan sasa huyu ni Muislamu ndio amefanya hiyo kitendo. Hapana, mtu anachukuliwa hatua kama yeye binafsi, kwa sababu Uislamu hujafunza. Kama Uislamu umefunza, basi ingelikuwa wanatoa katika Uislamu,
wala wasikuja na jina la dini.
wala wasikuje na jina ya dini. Na pili, kama ni sehemu unaona kama hiyo mambo ya terrorism na nini na nini, pia unafaa ujue kitu moja. Kama wewe unatengeneza biscuit, si lazima utafute watu wa kukula hizo biscuit.
Naam, lazima.
Sasa kuna watu wanatengeneza hizi silaha nchi kubwa kubwa, wewe unazijua. Sasa wakitengeneza hizo silaha zitaenda wapi kama hakuna vita inapiganwa sehemu yoyote? So ndio unasikia vita zingine kuna watu wanachangia wa kutoka nje, kwa sababu wana kampuni. Kenya hatuna kampuni ya kutengeneza vitu kama hizo. They need to sell their material, watauza wapi?
Mwalimu
Wewe unatengeneza mawe, lazima kupatikane watu wanajenga ndio upate riziki. So hiyo ni kitu inaingizwa pamoja na politics na mambo zingine, lakini katika dini ya Uislamu ni haramu.
kidogo
Kwa nini? Goja namalizia nikupe nafasi yako. Kwa nini Uislamu inasema hivi? Hii ni Qur'ani, Qur'ani 5:32. Angalia. Islamu hakuna mahali imesema ati ukamuue mtu. Unaua mtu wewe, kwani wewe ndio umemuumba? Sikiza inasemaje? 5:32. Na lau kama Uislamu ingelikuwa hivyo, hey, Waislamu katika nchi ya Kenya tena wamepewa wengine hata vitengo kubwa ya kiserikali. Sasa utapeaje mtu unajua ni terrorist? Huwezi.
malizia hapo nikuulize,
Haya, utauliza 5:32, angalia hapa. Nasema hivi. 32. Maswali mazuri hayo. Angalia. Mungu anasema bismillahir rahmanir rahim. Kwa sababu ya hayo tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba atakayemuua mtu bila yeye kumuua mtu au bila kufanya fisadi katika nchi, basi ni kama ameua watu wote, na mwenye kumwacha mtu hai kumsaidia kuishi ni kama amewaacha hai watu wote. So wewe ukiacha mtu akaishi maisha yake ni sawa umeacha watu wote, na ukiua mtu unaandikiwa dhambi ya kuua watu wote duniani. Na sisi katika Uislamu tunaambiwa kwanza dhambi ambayo siku ya kiyama watu wamesimama katika hukumu, watu wataanza na hizi dhambi ya kuuana. Wewe roho, huyu alitolewa roho kwa nini? Sasa wewe utaenda kuambia Mungu ulikuwa unatoa watu roho kwa nini? Unaenda motoni tena unachomwa kuliko ibilisi. Kwa sababu Mungu anasemaje? Inafika wakati mtu anaweza akauawa. Sasa anauawa namna gani mtu sasa?
na kwa nini
Na kwa nini mtu auawe? Qur'ani imeeleza sasa ikifika hapo kuna wakati mtu anauawa na anauawa kwa nini na kwa aje. Inaeleza hivi, sikiza. Ndio mtu ifike kiwango anauawa lazima apitie hivi. Angalia hapa. Mungu anasema 17 Surah Isra 33, wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua isipokuwa kwa haki. So kuna nafsi inauawa kwa ajili ya haki. Inauawa namna gani? Unatelemka. Akahukumu hakimu kuwa mtu huyo anastahiki kuuawa na akatoa amri ya kuuawa. Akahukumu hakimu. So lazima mtu ashikwe apelekwe kwa mahakama. Hapa Kenya tulikuwa na kitu inaitwa kinyonga, imetolewa na mtu anaitwa Kibaki. Watu walikuwa wananyongwa hapa Kamiti, ikatolewa na Kibaki. Sasa hii unafungwa maisha, lakini uwezi, haukuwa unanyongwa mpaka uende kwa jaji. Jaji aseme huyu mtu alifanya hivi na hivi, aende akanyongwe. So mpaka upelekwe kwa jaji. Hiyo inaachiwa majukumu ya jaji, sio sisi.
na hakimu ameruhusiwa kuhukumu kunyongwa
Ameruhusiwa na vitabu. Ni vitabu. Yani hakimu akisema ndio hivyo. Hata sasa hata sio Qur'ani tu, hata sasa hakimu akisema utaenda Kamiti, utaenda baba.
kulingana na Qur'an? Hiyo ni katiba, hiyo ni katiba.
Enda pale High Court utaona.
Haya,
Hakimu ako na hiyo haki.
sawa, tuingilie masuala mengine. Jina Alshababu sio ngeni kwako. Kama ningeweza kutafsiri kwa kutoka Kiarabu inamaanisha muungano wa vijana, ukweli?
Inamaanisha youth ya.
Muungano wa vijana.
Al-Shabaab inamaanisha youth. Ni sawasawa na Mungiki. Mungiki sio kikundi mbaya. Mungiki kwa Kikuyu ni kumaanisha wingi wa watu. Mungiki wadu, yani wingi wa watu. Na Al-Shabaab ni kijana.
Naelewa, usiniondoe
Na hapa najua kuna Wakikuyu. Ndio nakueleza ni vijana yani.
kwenye reli. Sasa Al-Shabab kama inavyotajika Imekuwa tishio sio Kenya, ulimwengu mzima wakijificha katika dini ya Uislamu. Ni kweli? Mbona?
Ndio nikakwambia hivi, jina linaweza kutumika vibaya. Shabab ni kijana kwa lugha ya Kiarabu. Al-Shabab sasa ni grupu ya vijana.
Ndio.
Sasa na hapa kuna grupu ya vijana. So au grupu ya vijana wakianza kufanya matendo mabaya, watakuwa ni wao wenyewe wanachukua ile responsibility kwa sababu
Swali langu ni je, mbona chini ya dini ya Kiislamu? Mbona sio dini ya Kihindi?
hawako katika chini, hawako katika chini ya dini ya Kiislamu kwa sababu hakuna mahali Uislamu unawa protect. Kama ingelikuwa Qur'ani inasema hawa wafanye hivi na hivi, ingelikuwa ni sawa. Wao hawako. Na ukiangalia kwa mfano kama Somali, jeshi ya Somali ndio inapigana na wao, na hiyo jeshi ya Somali ni Waislamu. Wanapigana na wale kwa sababu wanajua wale ni wahuni. Ni wahuni ambao wanakuja kuterrorize watu. Sai wale jeshi ya Somali ni Waislamu, lakini wanapigana na wao kwa sababu ni wahuni.
So
So wahuni wakitengeneza kikundi yao, hata wakijiita malaika wa mbinguni ni wahuni tu. So jina isikudhi nini, hata wakijiita sisi ni malaika tu wa mbinguni, lakini ni wahuni.
kumaanisha Al-Shabaab wale mashehe wao, Al-Shabaab na mashehe wao, masheikh wote ni magaidi na ni wahuni, inafaa washtakiwe kulingana na sheria.
Hao ni wahuni kabisa. Na kwanza katika sheria ya Kiislamu wakishikwa wanauawa. Hiyo ndio sheria. Kwa sababu ukiua unatakikana, ukishikwa unauawa.
Mbona
Yaani sheria ya Kiislamu tena haina kukupita kando.
ndio swali linaingilia hapo.
Wakishikwa tu kwa nchi ya Kiislamu wanamalizwa.
Mbona Uislamu kimataifa haujaangazia swala la Al-Shabaab kama tishio la kimataifa?
Kivipi na wakati Somali ndio wanapambana nao? Wewe hujasikia serikali ya Somali ndio inapambana nao? Are you out of this country?
Tutoke hapo.
Hata wakati jeshi ya Kenya inaenda kuwasaidia wale wanajeshi wa Somali kupambana na hao.
Haya, sisemi kitu hapo.
Haya, karibu.
Naam, Qur'an hapa umetusomea ikasema adui aliye karibu sana wa Muislamu ni Myahudi.
Naam.
Kweli Yesu alikuwa Myahudi.
Aha.
Ina maana Yesu pia ni adui wa Uyahudi, kinyume na vile uliniambia unaamini Yesu kama mtume wa Mwenyezi Mungu.
Asante, swali nzuri sana tena, a very good question. Tunarudi pale pale nilipokusomea 5 nikusomea 82. Sikiza vizuri, wale adui wametajwa vizuri sana. Yaani maswali mazuri ukija kama hayo. Yesu bana, ndugu yetu Muislamu, hey, atakuwaje adui yetu? Tena kuna na juzi niliweka hapa challenge. Nikasema hivi, na wewe naona uko na smartphone na nakusomea ndio ninge. Niliweka challenge kabisa.
Masaa.
Nikaweka challenge hapa. Ukristo ukifika 10% katika nchi ya Israeli, mimi ni muongo. Na nikaambia kila mtu wa Google hapa, percentage ya Ukristo katika Israeli, Waislamu ni wengi zaidi. Dini ya Uyahudi ndio ya kwanza, ya pili ni Waislamu. Wakristo wakifika 10% katika Israeli, mimi ni muongo. Na nyinyi mmesoma, chukueni simu, angalieni percentage ya Wakristo katika Israeli. Wakifika 10% mimi muongo. Kuna Wakristo kule.
Tuendelee.
Kumbe wewe unajua, kumbe usaa nini? Angalia. Hawa ambao tunaambiwa ni maadui, inasema hivi, walilaaniwa, Bismillahirrahmanirrahim, 5:78, walilaaniwa wale waliokufuru miongoni mwa wana wa Israeli.
Walilaaniwa kumbe.
Sikiza statement. Wamelaaniwa kabisa, lakini sio wote. Sikiza statement. Walilaaniwa wale waliokufuru miongoni, katika kizungu wanasema among, sio wote, miongoni mwa wana wa Israeli. Tena wamelaaniwa na nani? Kwa ulimi wa Daudi na kwa ulimi wa Isa ibn Maryam. Hayo ni kwa sababu waliasi. So wale waasi ndio maadui, waliasi na wakapindukia mipaka sana. So wale walioasi na wakapindukia mipaka, hao ndio wamelaaniwa. Ndio tunaambiwa ni maadui kwa sababu wamelaaniwa. Wayahudi kuna wale mpaka leo wanasema Yesu ni mtoto wa zinaa, itikadi yao. Wanasema hakuna muujiza ulifanyika, Mariamu alienda kazini. Hawa ndio walilaaniwa, waliasi kwa sababu waliasi. Unaona neno kuasi? Hawa wameasi, sio wote walilaaniwa waliokufuru miongoni mwa wana wa Israeli. Sasa wale waliokufuru wamelaaniwa. Yesu hajakufuru. Yesu ni muumini, ni Muislamu, imamu pale mbele msikitini.
Sasa Yesu hajakufuru. Kama angekufuru angekuwa miongoni mwa waliolaaniwa. Yeye hajakufuru, Daudi hajakufuru, na wale wako kule wengi wao ni Waislamu, hajakufuru.
Na kitabu ulichosoma kwanza
Ndio hii hapa 82 hapa. Inaanza hapa 78 inakuja 82.
inasema hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi.
Walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi kabisa.
Sasa Yesu,
Wayahudi gani? Hawa waliolaaniwa. Hauwezi kufix wako kando. Sio hapa haijasema wote. Kama ingesema Wayahudi wote basi ningekubali. 82 haijasema wote.
okay.
So wale waliolaaniwa ni hawa ambao hawa maadui ni hawa ambao waliokufuru. Tena imesema miongoni mwao, among them, not all of them.
Kwa hivyo ni baadhi tu ya walio.
Wale walioasi.
Haya, niko na swali moja na lingine moja kabla niondoke.
Asante, ubarikiwe. Lete maswali yako leo technical.
Kulingana na Quran tulisoma juzi,
Ngoja kidogo Kulingana?
na Quran ulisoma juzi, mnatambua kama Waislamu, mnatambua Yesu atakuja kutawala ulimwengu.
Naam.
Hiyo Quran inakiri kabisa.
Hiyo ni hadithi sijabeba leo, lakini inasema atakuja kutawala kwa sheria ya Qur'ani.
Hata lakini sijui kama ni Quran imetafsiri hivyo, lakini
Ni Qur'ani imesema kabisa anakuja kutawala katika sheria ya Qur'ani.
atatawala ulimwengu mzima katika kitongo gani? Kama Mungu, kama mwana wa Mungu, ama kiongozi kama Ruto, ama atatawala dunia kama nani? Kulingana na Quran,
Katika hiyo hadithi haiko katika Qur'ani, iko katika hadithi. Na wewe umekoti kwa hadithi inasema atatawala kwa kulingana na sheria ya Qur'ani, na atakuwa ni hakimu, atakuwa akihukumu, yani atakuwa kadhi.
kulingana na venye umeisoma.
Yani kadhi wa dunia nzima atakuwa ni kadhi. Tukipata mzinifu tunapeleka kwa Yesu. Yesu anasema mzinifu ni hivi na hivi. Tukipata mwizi, unajua katika Uislamu hakuna kuchoma mwizi. Mwizi akiiba achomwi na nini, anahukumu kwa sheria ya Qur'an.
Kwa hivyo sisi Wakristo tukimwita Yesu hakimu mkuu hatutakuwa tumekosea.
Yeah. Mtakuwa mmekosea kwa sababu kwanza nyinyi atawahukumu kwa sababu sio Waislamu na anahukumu na Qur'ani. Nyinyi mtakuwa mmekosea kwa sababu kwanza akija yeye kama umesoma hiyo hadithi, lao ningekuwa na hiyo nombo Qur'ani na nitakuja nao, niambie kama kesho utakuja au kesho kutwa nikuje nao tuisome watu wote waione.
Mimi si msomi Qur'an.
Katika nombo Qur'ani ningekuonyesha yote. Inasema kwanza akija atavunja misalaba.
Nao
Na ndio unaona kanisa zingine wameanza kuondoa misalaba mapema na mapema.
hakimu ako pale na kila mtu anajua yule ni mahakimu.
Yeah. Yeah.
Muislamu anajua huyu ni hakimu, Mkristo anajua huyu ni hakimu.
Naam. Naam.
Tukimuita hakimu mkuu kuna makosa?
Naam. Hakuna makosa, lakini hakimu yake anahukumu na Qur'ani. So wewe ukienda ukiwa Mkristo unahukumiwa na hiyo Qur'ani. Sasa Qur'ani inasemaje? Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Kwanza Yesu anakuambia kwanza kuwa Muislamu ndio niendelee.
Hiyo ni kulingana na Qur'an.
Kulingana na Qur'ani ndio hiyo.
Atahukumu Waislamu, atahukumu Wakristo.
Naam.
Si atakuwa kiongozi wa ulimwengu wote. Atahukumu Waislamu bila msingi ati huu ni Muislamu, mradi uko umetoka katika upeo. Atahukumu Mkristo, atahukumu Mhindi. Mbona si hakimu mkuu
Kwa sheria gani? Kwa sheria gani? Sheria anayotumia ni ya Qur'ani, ndio atahukumu watu.
ya Mwenyezi Mungu?
Ya hii Qur'ani ni ya Mwenyezi Mungu, atakuwa akitumia hii. Hii sheria ya Qur'ani inasemaje? Inasema kadha wa kadha. Wewe unakalishwa pale, unaambiwa hii Qur'ani kwanza inasema lazima uwe Muislamu. Sasa unaambiwa kwanza piga shahada, Yesu anakupigisha shahada. Sasa ukipiga shahada unaingia kwa mahakama. Kama ni shamba mnang'ang'ania, Yesu anavuta Qur'ani, miradhi inasemaje? Anafungua kwa miradhi.
Atakuwa anatawala kwa amri ya nani?
Atakuwa yeah.
Ulimwengu ni wa Mungu, sio? Yeye atakuwa amepewa nafasi ya kutawala ulimwengu na nani? Na kama hakimu wa nani?
Hakimu anatumwa na Mungu because Mungu ndio ametuma Musa na Musa alikuwa akiwahukumu watu.
Good. Kwa hivyo atakuwa anatekeleza amri ya Mungu duniani.
Mungu tulia kabisa, kwani atakuwa akitekeleza yake, sio yake, ni ya Mungu kwa sababu is a servant of God.
Nisomee hiyo Luka 9:35.
9:35, kumbe usaelewa. Lakini huku sheria ni ya Qur'ani inatumika.
Wacha tuone Biblia.
Inatumika ya Qur'ani.
Umesoma Qurani sana, tuone Biblia.
Haya. Na lakini kwa Biblia inasema anakuja kwanza kuoa. Na wewe unajua, na tunaenda hapo ya kuoa.
Utaniambia 35 inasema aje?
Anakuja kuoa kwanza, anaoa vizuri sana.
Na
Najua sasa ukija huko tunaenda kwa vitabu. Mimi sina wasiwasi. Haya.
Nasoma mwenyewe hii hapa.
Hebu nione, nisikie hapa Sheikh.
sauti ikatoka katika wingu ikisema, huyu ni mwanangu.
Goja goja kidogo
Sawa?
Naam.
Na sauti ilitoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye. Mungu alisema huyu ni mwana wake, Kulingana na
Hebu ni wapi inasema Mungu alisema? Hebu anza juu kabisa.
sauti ikatoka katika wingu. Nani anakaa mawinguni?
Imesema Mungu hayakai mawinguni. Una andiko yoyote kwa Biblia Mungu anakaa mawinguni?
Anakaa na
Yoyote tu. Mimi nikipata andiko yoyote inasema Mungu anakaa mawinguni, wala sitabisha, itaonekana mimi ni muongo na mimi nadanganya watu. Wewe nitolee mahali nasema Mungu anakaa mawinguni, kwa sababu angalia, tusiongeze hii.
Hata mimi naona kuna utatanishi kidogo.
Utakuja tu. Utakuja tu, ngoja tumalizane na huyo aseme tena tumemuinterrupt. Aseme wewe ndio umenisomea.
no.
Nataka uanze juu. Mahali inasema Mungu akaongea kutoka wingu ni wapi?
Nasoma 35.
Hii imesema imetoka sauti kwa wingu. Haijasema ni Mungu ameongea.
Unaweza nitafsiria hiyo sauti ilikuwa ni ya nani?
Mimi sijui, kwa sababu nitajazaje wakati sijui? Because nikiuliza Yesu, Yesu anasema sauti ya Mungu haijawahi sikika. Na
Nikuulize, sauti ikatoka huko. Unaweza sema sauti ni ya nani ama ni ya ndege? Na imesema huyu ni mwanangu mteule, msikizeni. Si Yosefu alikuwa pale, sababu Yosefu ni baba mlezi wa Yesu, sio? So Yosefu hakuna wakati alijificha katika wingu akasema huyu ni mwanangu. Inamaanisha kuna nguvu ingine ilikuwa juu ya Yesu na ndio ilinena kwa niaba yake ikasema huyu ni mwanangu, ambapo sisi wa Kristo tunaamini ni Mungu.
nguvu gani tusijaze? Hiyo nguvu ni ya nani? Mliaminiaje ni Mungu wakati hajataja ni Mungu? Kwa sababu hii mbingu na hii ardhi imeumbwa na nani?
Imeumbwa na Mungu.
So Mungu akiziumba alikuwako, si ndio?
Alikuwa hana mwanzo hana mwisho.
So Mungu hakai kwa wingu. Na sijaiona andiko hata moja. Na kama kuna pastor tutolee andiko moja inasema Mungu anakaa hapa kwa wingu, hakuna. Kwa sababu Mungu ndo ameumba mbingu na ardhi. Na siku ya mwisho mbingu zitatoweka kama moshi. So zikitoweka ataanguka? Hakuna. Mungu aishi hapo. 51:6 kitabu cha Yeremia nikuonyeshe, Isaia. Mbingu zinaondoka. So Mungu aishi hapa mbinguni. Na ndio ukaona andiko haikutaja Mungu. Haikutaja. Na hiyo andiko kwanza, hebu goja, hebu alikuwa amesoma ngapi? Ulikuwa umesoma 9?
Luka 9 hapa tu, hapa tu, hapa hapa.
Ulikuwa umesoma 9 ngapi? Ulikuwa umesoma 30 na nini?
Sauti 5.
Na 5
Sauti ikatoka.
Ungeanza juu ndio ungejua. Kuna watu walikuwa huko kwa mawingu bana. Kuna watu walikuwa huko, sio Mungu. Anza hapa 33. Inasema ikawa hao walipokuwa wakijitenga naye, Petro alimwambia Yesu, Bwana mkubwa, ni vizuri sisi kuwapo hapa na tufanye vibanda vitatu. Anza juu kabisa 28 ujue ni nani hao wanajengewa vibanda. Kuna watu walionekana pale kwa mawingu. Baada ya maneno hayo yapata siku 8, alipata Petro na Yohana na Yakobo akapanda mlimani ili kuomba. Ikawa katika kusali kwake sura ya uso wake ikageuka na mavazi yake yakageuka meupe yakimetameta. Na tazama, watu wawili walikuwa wakimzunguka naye, nao ni Musa na Eliya. Hao ndio walikuwa kwa wingu, sio Mungu.
Lakini Yesu hakupaa mbinguni.
Hiyo hawa ndio walikuwa kwa wingu kwa sababu walimuona, kwa sababu ndio sasa ndio nijue sauti ni ya nani, kwa sababu hawa ndio wameonekana.
Twende kwa Biblia kwa taratibu. Baada ya maneno hayo yapata siku 8, aliwatwaa, aliwapeleka Petro na Yohana na Yakobo, akapanda mlimani kuomba. Hakupaa mbinguni Yesu, alipanda mlimani kuomba.
Kabisa.
Ikawa katika kusali kwake akiwa pale mlimani, sio sura na uso wake iligeuka. So haijasema ati alipaa, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta, na tazama watu wawili wakizungumza naye hapo hapo milimani, sio mbinguni.
Teremka haya kabisa kabisa. Hawa watu wawili walikuwa wametoka wapi?
Haya, Biblia
Eliya huyu alipaa na mwili ama hakupaa na mwili?
alipaa na mwili Eliya,
Ala, alipaa akaenda wapi?
alienda mbinguni.
Oh. Sasa kumbe alikuwa ametoka, na ndio nikakwambia.
9:7 Marko, nisome 9:7.
Soma 9:7. Unajua sasa elewa kwa sababu mimi kuna kitabu
9:7 Marko. Lakini walikuja hapo, Yesu hakuwa mbinguni.
kabisa, kwa sababu sauti kabisa sijakataa, lakini tunajua vizuri Eliya alinyakuliwa na wingu na ndio akaonekana pale.
Hivyo walimuona wakiwa hapo milimani.
Tena sauti ilitoka kwa wingu.
Kisha ikatokea wingu. Hii Biblia yako ninaamini kweli.
Lete yako, lete yako, lete yako ya simu, lete yako, si uko na simu?
Sina Biblia.
Lete yako ya simu.
Sina Biblia katika simu.
Yaani wewe ukianza kuona ukweli haya, mtu yoyote akuletee yake ya simu.
Sina, walai sina Biblia mimi.
Ukweli haufichiki. Watu wako na Biblia ziko hapa. Kuna watu wako, unajua sasa anapoona ukweli anaanza kusema hii kweli nitaiamini. Kwa sababu unajua tatizo Ni moja.
Anyway,
Yale ambayo mnafunzwa na wachungaji sio yale yako kwa vitabu, kwa sababu wanaongezea. Sasa unapokuja ukaona sio hayo, ndio unaona unastuka. Utakuja kuuliza.
Sawa sawa.
Umemaliza? Kuna mwingine hapa alikuwa na swali.
Lile la Yesu tutakuja kurudia baadaye sababu ya muda.
Haya. Karibu. Karibu. Nani ako na swali? Nataka tusikie maswali hapa na nataka leo giza isipate giza kabisa. Haya. Alafu kesho ukuje, ndio natakanga majadiliano mazuri hivyo. Ukweli ukionekana hakuna mabishano, ni ukweli unauona na macho. Haya, wanakuita nani?
Wananiita Joshua Uma.
Joshua Uma. Kuna wakati naona kama tulikuwa naye hapa. Swali ya leo ni gani? Mimi wananiita Salim Ngugi Wanyoike kama kawaida, Muislamu. Yaani niliokolewa nikatoka kanisani nikaingia msikitini kwenye haki.
Okay. Aya, swali yangu ya kwanza.
Naam.
Mtume Muhammad
Naam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
alizaliwa wakati gani? Ya pili, Mtume Muhammad kuna ono lolote ama ni wacha niseme, kuna prophecy yeyote yenye aliforetell yenye nabii mwingine hajawahi foretell kitambo, ama ilifanya marudio? Ukiangalia Korani, uangalie Biblia, uone wale walitangulia mbele yenye waliforetell. Kuna yale ambaye aliforetell yenye wao hawajawahi foretell. Kama ziko utupatie tano, nitaridhika naye. Tena ingine kuna wakati hapo uliuliza kama kuna mahali kwa Biblia penye menakulia kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Nilikuja nikagundua siri moja. Niligundua hata shetani ambaye tunaongea juu yake amejua na anaifahamu ati Yesu ni mwana wa Mungu. Na Yesu wakati alienda kubatizwa na Yohana, Yohana aliposamaliza kumbatiza Yesu, tunapata mawingu ilitoanika na sauti ikatoka. Sauti yenye ilikuwa ina recognize Yesu ikiwa Yesu ni nani. Na baadaye hiyo malaika ikakuja kwa mfano wa dove. Dove inaitwaje kwa Kiswahili?
Njiwa.
Jiwa.
Na ikapaa kwake, ikatua kwake. Yeah. Sasa hapo naye nilipata na nafasi ikiwa hizo tutaziangalia. Shetani naye alimtambua Yesu na akasema, we Yesu mwana wa Mungu, kwa nini mnakuja kunimaliza? Hiyo iko wakati shetani aliingilia yule mmoja ambaye alikuwa amefungwa pale kaburini, yule ambaye alikuwa ameshinda watu. Shetani yenye ilikuwa ndani yake ilimtambulia Yesu. So hilo swali yako ya awali nilikuwa na kujibu.
Sijauliza swali. Wewe ndio umekuja saa hii ndio
Uliniuliza the other time. Najaribu kukueleza, si mara yangu ya kwanza kukutana na wewe. Kuna mahali tulisa kutana na uliuliza swali kama hilo, na ndio nilikuwa na kujibu.
ya kwamba Yesu ni mwana wa nani?
Kuna mahali kwa Biblia penye imeandikwa Yesu ni mwana wa Mungu.
Asante.
Ndio nilikuwa na.
Kwanza naanza ya mbele, haina tatizo.
So unaweza anza na zile za mbele. Yeah.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko karibu kuelekea mazazi yake wakati alipozaliwa. Katika kalenda ya Kiislamu tunajua amezaliwa katika mwezi wa 12. Ustadhi anajua kabisa, iko katika sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunajua vizuri mpaka kufa kwake, amekufa Jumatatu, inajulikana kila kitu. Sisi Waislamu tuko na record na kaburi yake mahali yupo iko kabisa. Kuja kutabiri Mtume Muhammad mambo
Year. Umeacha year yenye alizaliwa. Alizaliwa before BC ama after BC? Na kama ni after BC ni wakati gani? Ni AC ama ni wakati gani kuzaliwa?
kuzaliwa kwake, amezaliwa AD ya AD ndio amezaliwa.
Na hii AD unaitambua, unaweza ifafanua, unaweza itoa in full.
Wanasema
Hii AD ni gani?
watu wengi wanasema after Christ.
Yani after Christ, yani after ad nomino sijui nini hizo vyenye wanazitafsiri hivyo. Yeah. Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja baada ya Nabii Isa ibn Maryam kuondoka katika ardhi.
Na wale.
Wameachana katika muda mrefu, na ndio desturi ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mtume anapoondoka kuna kitabu kinaachwa ambao kilikuwa ni Injili. Injili ilikuwa ni kitabu furu, ndio kinaongoza watu wakati huo, duration hiyo. Watu wakipotea zaidi ndio Mungu analete nabii na anamleta na kitabu. Ila sasa anapokuja ule nabii haji na mambo mpya, kwa sababu hakuna mambo mpya chini ya jua. 1:9 Mhubiri. Mtume akija kazi yake ni kuwakumbusha sheria za Mwenyezi Mungu. Anawaeleza Mungu anasema kadha wa kadha wa kadha. Manabii wote walikuja kutangaza tauhid. Wanatangaza Mungu ni mmoja, sio wawili au watatu. Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Mungu ni lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Hakuna nabii aliyekuja akasema Mungu ako na mtoto, hakuna. Nabii wote wametangaza Mungu ni mmoja peke. Hata Yesu alipokuja alitangaza Mungu ni mmoja peke yake. Nitakuonyesha hayo maandiko yote. Sheria ni ile ile, lazima wafuate sheria moja, na nitakuonyesha katika Qur'ani. Hebu sikiza inasemaje? Mhubiri 1:9, angalia hapa. Inasema yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Hakuna mambo mzee ya Mungu wala mpya. Mambo yote Mungu alipatiana wakati anamuonya Musa, amemwambia atangaze Mungu ni mmoja, na hicho ndicho Musa alifanya. Alipokuja Yesu alitangaza Mungu ni mmoja. Yesu hakujiita Mungu wala hakusema mimi ndio mtoto wa Mungu, hakuna. Yesu ametangaza Mungu ni mmoja. Alipokuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametangaza tauhid kuwa Mungu ni mmoja peke yake. Nanipata vizuri?
Kwa hiyo ukichukua nilipata kama unaongelea juu ya Elia. Ukichukua message ama utume yenye Elia alikuwa nayo kwa hiyo wakati, alafu kuja tena pia kwa Yohana, huyo utume nini yenye alikuwa nayo, message yenye alikuwa nayo kwa hiyo wakati, ukiziangalia ukiziangalia utapata kuna venye Mungu akifanya vitu vyake anafanya kulingana na binadamu hako hiyo wakati.
Sijapata. Kwa nini? Goja
Haya,
kidogo.
ukienda polepole, ukianza na Yohana, kuna Yohana penye amekuja kukosana na Herod na Herodia. Message yenye Yohana alikuwa nayo, ukiangalia kwa message yote ya Elia alikuwa nayo, kuangalia hapo utapata kuna tofauti. Kuna venye sasa Yohana anajaribu kuingilia kifamilia na uongozi.
Wamekosania nini kwanza? Ungetuambia Herode na Yohana walikosania nini?
Oh.
Ndio tusome tuone walikosania hii. Kwa sababu mimi kile ninachopinga, hakuna sheria mpya wala hakuna jambo jipya chini ya jua. Kwa nini? Madhambi yaliyofanywa huko jadi ndio yanafanyika. Ukiangalia Kaumu Lut, wanaume kulala na wanaume ilifanyika, ni kujirudia, inajirudia. So manabii walipokuwa wakija wanawakumbusha, wacheni hii dhambi na hii na hii, mtaadhibiwa na Mwenyezi Mungu. Na nimekupa mfano, manabii wote wametangaza Mungu ni mmoja. 6:4 kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Wacha nikuonyeshe, na mpaka Muhammad hakuna aliyesema Mungu ni wawili, wote wametangaza sheria moja. Alafu iko wapi Qur'an? 42:13 nikuonyeshe. Manabii wanakuja na ile ngoja kidogo tu muonyeshe sheria inakuja ni ile ile tu waliopewa manabii. Hakuna sheria mpya inakuja, hapana, ni ile ile tu manabii waliopatiwa. Na ndio unaona manabii wote walikuwa Waislamu. Hakuna nabii aliyekuja akawa dini nyingine tofauti. Na ustadhi ukiondoka nadhani ndio imefika ama bado Angalia hapa, kuwa mpole, kuwa mpole.
Na hiyo wakati walikuwa na kuja, kulikuwa dini lenye ilikuwa inaitwa Islam.
Sawa, inshallah, inshallah. Ngoja kwanza, umeniuliza kama amekuja na sheria mpya. Sikiza, Qur'ani inasema message tofauti.
Sijasema sheria, nimesema message.
Sikiza, hakuna message ni ile ile kwamba muwe Waislamu muingie paradise.
Message tofauti na sheria. Ni
Manabii wote ndio.
hapana, message ni ujumbe lenye mtu ako nayo, na sheria ni ile kitu yenye inaongoza watu.
Tulia, sikiza. Wacha nisome alafu tuende. Wacha nimalize.
So Ujumbe na sheria huwezi ziweka pamoja, ni the same.
Oh, asante. Sasa sikiza Qur'an inatuambiaje? Inatuambia hivi. 13 inatuambia amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu. So sheria ambayo Waislamu tunafuata ni ya dini aliyopatiwa Nabii Nuhu alayhi salam. Aya, na tuliokufunulia wewe, maana yake tuliokufunulia wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tuliowahusia Ibrahimu. Usiwe busy, ndio tunasoma. So Ibrahimu alikuwa Muislamu, amepewa sheria ya Kiislamu, ndio hii tumepewa sisi, ndio unaiona iko hapa. Na Musa, hiyo sheria ambayo Muhammad amepewa ndio imepewa Musa, na ndio imepewa Isa ibn Maryam, na ndio imepewa Yesu mtoto wa Mariamu. Sheria gani? Kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo. Mnasimamisha dini vyenye Mwenyezi Mungu ameamrisha. Manabii wote wameamrishwa wasimamishe Uislamu. Musa alikuwa Muislamu, Muhammad alikuwa Muislamu, Yesu alikuwa Muislamu. Manabii wote wamepewa sheria ya Uislamu, hakuna kando. Ati ukuje na desturi ya sasa, ati sasa unaonaje watu wanatakaje? Watu wanataka wanawake watembee kifua wazi. Unasema basi message ya saa hii iko sawa, tembeeni kifua wazi. Hakuna. Kama Musa aliambiwa mwanamke ajistiri, hivyo hivyo ndio Yesu ameambiwa, na ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameambiwa mwanamke ajistiri. Kama Musa aliambiwa mwanaume aoe mwanamke, hiyo ndio sheria itabaki mpaka kiama kisimame, mwanaume aoe mwanamke. Hakuna vice versa, ati mwanamke sasa ndio anaoa mwanaume. Hakuna. Sheria ni ile ile, Mungu ameweka mtaratibu ni ule ule, kwa sababu dini ni moja.
Haya.
Sasa kama unataka kutengeneza sheria zako tofauti, labda upate mtu wa kutoka Italy.
Nikiongezea kidogo. Sheria, hakuna sheria ya Waislamu wa Musa alipewa. Musa alipewa sheria za Mungu. Na Musa alijiongezea sheria zake zenye zilikuwa zinalainisha Wanaisraeli walipokuwa kichwa ngumu.
Kwani Waislamu ni nini?
Haya.
Kwa sababu umesema hakuna sheria ya Waislamu. Waislamu maana yake ni kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu, ndio kunyenyekea kwa hizo sheria. Ama hujaiona, acha nikuonyeshe.
Wacha nimalize, umenikatisha
Utaki ushahidi. Unajua sasa wewe unasema mambo mbili, ati Musa hakupewa sheria ya Uislamu na alikuwa Muislamu, atapewaje sheria kando?
So sheria yeah. Musa alipewa sheria za Mungu. Na hakuna mahali hapa kwa Biblia si tunasoma ati Musa alipewa sheria ya Waislamu.
Hakuna kitu inaitwa sheria ya Waislamu, wewe ndio hujaelewa. Sikiza vizuri, sheria ni ya Mungu. Waislamu ni watu wanaofuata sheria ya Mungu. Waislamu maana yake ni kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Sheria ni za Mungu. Musa alipewa sheria za Mungu, Muhammad alipewa sheria za Mungu. Sheria zote ni za Mungu. Sisi tunaitwa Waislamu kwa sababu Waislamu ni kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Hakuna ati sheria za Waislamu. Waislamu ndio wanafuata sheria za Mungu.
Okay.
Are you getting the point?
Na hakuna mtu yeyote ambaye anafuata sheria za Mungu na si Muislamu. Ni Muislamu tu ndio anafuata.
Hakuna mtu yoyote anaweza kufuata sheria za Mungu na sio Muislamu. Kwa nini? Hakuna. Kwa nini? Hata kwa Biblia huwezi fuata sheria za Mungu kama wewe sio Muislamu. Kwa nini? Kwa mfano, sheria ya kusujudu iko kwa Musa, kupeleka uso wako mpaka chini. Mungu anatuambiaje? Mtu akikubali hii sheria ya kupeleka uso mpaka chini, Mungu anatuambia hivi, 3:113 Qur'an. Kwa sababu ni sheria. Hata Yesu 4:10 Yesu anasema ni sheria kusujudu. Mungu anatuambia, tulia kwanza nikuonyeshe. Hauwezi kufuata sheria za Mungu kama wewe sio Muislamu, utafuataje? 110, angalia hapa, angalia hapa, 110. Angalia hapa, angalia hapa. Sheria za Mungu ni kali, hazitaki mchezo.
Okay, endelea.
Angalia inasema 113, angalia. Wao waliopewa kitabu sio wote sawa. Katika hao waliopewa kitabu wamo watu waliotengeneza, wanasoma aya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku, na pia wanasujudu, yani wamesilimu. So ukisujudu tu upeleke paji yako ya uso chini, pap, usaa kuwa Muislamu. Maanake umefanya total submit to the will of your creator. Wanaosujudu wamesilimu. Nisomee 4:10 kitabu cha Mathayo. Hebu
Kumaanisha mwenye ameomba akisimama, huyu mtu amefanya dhambi.
Swali nzuri sana, swali nzuri sana.
Nataka nielewe.
Umeuliza swali nzuri sana. Kuomba na kuabudu ni vitu mbili tofauti. Kuomba, hata sisi Waislamu tunaomba tukiwa tumesimama, Tunaomba tukiwa tumeketi, lakini ibada lazima upeleke uso chini. There is no any shortcut ya ibada. Lakini kuomba unaweza omba hata ukikimbia, unaomba Mungu nisaidie nimalize haya mashindano, unaomba Mungu. Lakini ibada lazima usujudu. Na hapo kwa kusujudu ndo unaambiwa umesilimu, kwa sababu watu wengi wanakataa kusujudu kwa sababu sio kitu rahisi. Sikiza Yesu aliambiaje shetani? Angalia hapa 4:10 Mathayo. Ndipo Yesu alipomwambia shetani, angalia, ndipo Yesu alipomwambia shetani, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako umwabudu, sio umuombe, umwabudu yeye peke yake. So kusujudu ndio kuabudu. Kuna tofauti ya kuomba na kuabudu. Yesu anasema imeandikwa, is something written. Umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu peke yake, na ukisujudu utakuwa Muislamu. So hauwezi kufuata sheria ya Mungu kama wewe sio Muislamu, because sheria za Mungu zinakata kote kote.
Ni hapo hapo tu ndio nauliza
Utauliza.
Nikuulize kidogo, ngoja mwanaume, nikuulize, umesema Uislamu ni nini?
ni
Waislamu ni nini?
kuwa
Kunyenyekea.
Karibia karibia hapa.
Si umesema Uislamu ni kunyenyekea, si ndio?
Waislamu nini?
Maandiko inasema, si usikie, maandiko imesema mzuri, ukisujudu umesilimu, kumaanisha umenyenyekea, si ati ni kusilamu.
Acha nikuonyeshe. Acha. Kabisa. Kabisa. Umesilimu kwa sababu huyu maishani mwake mwambie asujudu.
Wewe unatueleza tu unasema Uislamu ni kunyenyekea.
Ngoja kabisa kabisa kabisa, kwa sababu dunia nzima hakuna mtu anayefuata hii sheria ya kusujudu, kwa sababu once ukionekana unasujudu utajulikana wewe ni Muislamu. Hata kanisani wameweka viti ili usisujudu, kwa sababu ikiwa ni mkeka utasujudu. Na Yesu alipokuja, tulia kwanza. Yesu alipokuja katika Mathayo 8:20 na sijui ni Mathayo ngapi? Ngoja kwanza. Alitoa viti, alipotoa viti ndio ikawa nini?
Bwana unanichanganya mwalimu.
Ngoja msiingie wote, wacha nimalizane na huyu ama tuende na wewe sasa. Muadhara ilikuwa nzuri, nataka mmoja mmoja. Kama umemaliza uniambie tukaribishe huyu.
sasa ni kana kwamba nakosa kuelewa kuwa Muislamu ni kuwa nini.
Tukaribishe huyu.
Juu ya naweza fuata sheria za Mungu zote na nikose kuingia kwa mosque, bado niko Muislamu ama ni vipi?
Hauwezi kufuata sheria za Mungu zote ukose kuingia kwa mosque. Kwa nini? Katika sheria za Mungu zinasema hivi, sikiza vizuri sheria za Mungu. Lazima uingie msikitini bana. Mahali Yesu alienda ukose kuingia. Usikia 22 Iko mama inaitwa Masjid Al-Aqsa, iko Jerusalem mpaka saa hii.
Ni mosque gani Yesu alienda?
Netanyahu hata juzi alienda akaingia pale kwa sababu ndio Yesu aliingia.
Na hiyo wakati wa Yesu ilikuwa inaitwaje?
Inaitwa msikiti, ilikuwa inaitwa Masjid Al-Aqsa, ndio imebaki hiyo jina jadi na jadi, Google kwa Google yoyote.
Hapa kwa Biblia kuna mahali penye imeandikwa Yesu aliingia moskitini fulani fulani.
Sasa ingeandikwa wewe ungekuwa Mkristo?
Hapana.
Angoja kwanza. Wewe unadhani mwenye angeandika Biblia andike direct, aandike Yesu aliingia msikiti huu na huu, wewe ungekuwa Mkristo?
Kama
Kweni wapole kwanza nimalizane na huyu. Ngoja, wewe umeuliza sheria lazima uingie msikiti, ndio nakujibu kwanza. Ndio tuende kwa swali ya pili. Muhadhara iwe moja hapa ndio nikuonyeshe. Hapa lazima haki ijulikane. 22:36 angalia hapa.
Uislamu ilianza lini?
24 hayo nitakujibu Uislamu ulianza lini? 24 nataka tuende swali moja na tukimaliza ndio ukisilimu usiseme huko umejua hii. Angalia. Inasema hivi.
Alafu baada ya huyo mwalimu niko na swali.
Waonekane na wewe unakujanga reti reti bana.
Masaa ya kazi.
Saa ngapi?
Baada ya huyo niko na swali.
Angalia umekuja na 22. Na wewe unajua ikifika na 35 tunaenda kuswali. Na nilikwambia ukuje mapema.
Kazi.
Na tumekuwa na kesho ukuje mapema. Kesho niko hapa inshallah biidhnillah.
Basi baada ya huyo wacha
Mniombee dua nifike salama nirudi salama. Angalia hapa inasema hivi, waonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamurisha, ni amri, zitukuzwe na humo litajwe jina lake, yaani misikiti.
Hapa imeandikwa misikiti.
Mungu ndiye ameamurisha.
Lakini hapa Mungu ameamrisha. Lakini hapa pia nataka unitolee penye imeandikwa msikiti.
Asante. Aya, mfungulie hiyo Biblia hapo nyuma, anataka mahali imeandikwa msikiti. Ndio hii hapa imeandikwa. Kwani kuna mahali ya kuficha? Ndio hii hapa. Nataka anisomee.
this is not a verse,
Goja unadili na huyu. Wewe ukipata nafasi yako, wewe kuwa pole. Mbona tumalizane na moja? Imesema msikiti ama sio msikiti?
inasema sinagogi.
Goja. Hebu anisomee. Hii unajua sijaandika. Hebu soma. Inasema nini?
Oh, sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Basi ni Biblia ama ni Qur'ani?
Ni Biblia.
Oh, asante. Si umeniambia nitoe msikiti katika Biblia, si ndio hiyo? Unajua ni ile kitu ameniambia. Unajua imeandikwa sijaandika.
I have not, mimi sijaandika kitabu yote, anaiona na macho yake.
Na nani
Wewe kwanza umeuliza Uislamu ulianza lini?
ulianza lini? Yeah.
Kuna hiyo swali umeuliza tusiache. Uislamu ulianza lini? Tunauliza kwa Qur'ani, Uislamu umeanza lini? Fua angalia sasa. Uislamu ulianza lini? Haya. Qur'ani 2:213. Acha nikuonyeshe hapa. Uislamu ulianza lini?
Na hii maana ya sinagogi imeletwa.
Kuwa mpole kwanza tumalize hii ya Uislamu ulianza lini. Tutarudi huko. Uislamu ulianza lini? Inasema hii ni Qur'an. Inasema watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam. Tunaambiwa watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam. Hiyo dini ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam ni gani? Qur'ani 3:19 inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Dini imeanza kwa Adam. Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Utakuja wewe uko mpole. Nani kwanza alituita Waislamu sisi? Hii ni Qur'an na ndio ameuliza kwa Qur'an. Ameniuliza Uislamu ulianza lini? Mbona unaingilia swali yake na swali yake? Hajaniuliza Ukristo, ameniuliza Uislamu umeanza lini. Siwezi kumjibu na Biblia, tamjibu na kitabu yangu. Na mimi nikimuuliza Ukristo umeanza lini, ndiye atanijibu na Biblia. Sasa mbona wewe unataka kutuchanganya? Tulia hivyo maji, mchele kwanza, maji ishe. 22:77 Qur'an. Tuko kujifunza, tuko nini? Angalia inasema hivi. Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini. Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Angalia vizuri. Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko. Kumbe Mungu ndio ameleta huu Uislamu na ndio ametuita Waislamu. Na Ibrahimu tunaambiwa hii ndio dini ya Nabii Ibrahimu, alikuwa ni Muislamu kabisa.
Kuna penye imeandikwa Mungu ndiye alileta.
Kuwa mpole kwanza.
Kuna mahali penye Mungu aliita dini.
Kuwa mpole. Huyu naye ana goja goja goja, tuende pole pole.
Ile siku tulipata ya kwamba dini.
Tuende pole pole. Huyu anarusha mawe, ananiambia hivi ati hao Waislamu ndio walisulubisha Yesu. Kumbe huyu naye anatoa ushahidi kuwa wakati wa Yesu Waislamu wako. Asante sana. Wewe ni mtu mzuri sana. Kumbe ananiunga mkono, Uislamu haujaanza juzi, ulikuwako mpaka wakati huo. Yaani wewe jatele mtu umesoma vizuri. Kumbe unajua Uislamu alikuwako. Asante.
Haya.
Goja kwanza, goja tuende vizuri, tusiharibu mwisho mwisho.
Tulikuwa tunaongea.
Goja goja kidogo.
Yeah.
Umemaliza, tuende kwa hao wengine. Naona kuna watu wawili wanataka swali na ikifika na 25 hatuwezi endelea.
Sijamaliza hapo kwa hiyo Uislamu.
Iko 26 basi hatutaendelea.
Hapo kwa Uislamu hapo ndio nilikuwa
Labda hiyo ya mwisho. Ikifika 26 tunaenda kusali, na kusali ni lazima.
juzi ulituambia. Yeah.
Unaona? Sasa hapa tunachofanya ni kufikisha ujumbe. Sala ni lazima kwa Muislamu. Jambo la kwanza mwanadamu kuulizwa siku ya mwisho ni sala, ibada yake. So ikifika wakati wa sala tunakata tunaenda kusali. Na nyinyi mnajua hivyo. Time ndio imefika, njooni kesho mapema. Ikifika tu, lakini mkifika saa 10:30, mimi nikiswali nikikuja tupatane hapa. Mimi sina wasiwasi kwa sababu tunafunzana.
Na ukiswali na sisi hapa kuna shida, hata sisi pia utufundishe namna ya nini.
Hakuna wasiwasi na nini. Hakuna shida tu, hakuna shida nikiswali na nyinyi hapa, na nitakuja tusali niwafundishe, lakini sasa nataka kuwahi thawabu. Ukiswali nyuma ya imamu msikitini mkiwa watu wengi, kuna thawabu nyingi kuliko ukiswali peke yako. Iko na thawabu, lakini ya msikiti na thawabu nyingi. Ndio tunakimbia, na sikuwa nimejipanga nisali hapa. So kesho kama unataka tusali hapa, takuletea mkeka na wewe usujudu, ndio uwe Muislamu vizuri. Na unapendeza ukiwa Muislamu wewe, tutakuita Omari.
Na kuna.
Asante sana, wacha tuje kesho.